Tujue kwamba kwa Kiswahili kama nilivyosema kwamba Kiarabu kinatafsirika kwa Kiswahili. Yaani Kiarabu ukitamka kama Mwarabu mwenyewe anavyotamka, kuna baadhi ya vitu utakwenda tofauti, na ndo pale wale wa mwanzo walipokosea kwamba Mungu aliposema we Adamu umefanya nini na Hawa? Sasa Hawa ni kundi. Sasa kwa Kiarabu Hawa manake inaanzia na mbili, tatu na kuendelea. Kwa hiyo Adamu aliambiwa wewe, sawa, akaambia Hawa, manake ni wale wanawake wawili alipokula tunda la katikati. Kwa hiyo wanawake walikuwa wawili. Kwa hiyo kwa Kiarabu moja utatamka kivyake, lakini mbili uwezo ukasema Hawa. Kwa hiyo Hawa, Mwenyezi Mungu alitamka Hawa kwa sababu Kiarabu kinatafsirika kwa Kiswahili. Kwa hiyo Hawa alimaanisha wanawake hawa wawili. Kwa hiyo ulimwengu kutokana na kutoelewa vizuri, wote mnakubaliana kwamba Hawa ni jina, wakati Hawa sio jina. Kwa hiyo ndio maana ninaingia kiundani zaidi muweze kuelewa kwamba ulimwenguni, yani muko gizani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mnakubaliana ambavyo tofauti, na mkakubaliana kwamba huu ndio usahihi, kumbe sio sahihi. Sasa twende, kwa nini sasa unapotamka A, E, I, O, U unamfundisha mtoto mdogo? Sasa herufi zingine hizi ambazo zinaanzia na ba, be, bi, bo, bu, sa, se, si, so, su, ra, re, ri, ro, ru, ha, he, hi, ho, hu, zimetoka wapi? Yaani from nowhere tu hivi vitu vimekuja kuja tu hivi hivi. Yaani hapo ndo walimwengu hamjui vizuri. Kwa nini sasa wewe Mswahili unapomfundisha mtoto mdogo unaanza na A, E, I, O, U, alafu baadaye unakuja kuunganisha hizi herufi ukapata ra, ukapata wa, ukapata ma, zimetoka wapi? Ndipo hapo ninapoelezeni kwamba kuna Adamu na Adamu na maana ya Adamu. Sasa ni hivi, baada ya mimi kuumbwa wakapatikana wale watano. Kwa hiyo mimi niliishia U, yule mwanamke mweusi, sawa. Sasa katika ule udongo Adamu yule alipandwa, yani ulipandwa roho mbili ambazo ni wale wanawake wawili, maana yake kwamba mwanamke mweupe na mwanamke mweusi. Sasa Adamu alitangulizwa, yani baada ya sisi kutuumba kama picha za nyuma nilivyoonyesha, sisi tukaondoka tukawa kule kwa Mwenyezi Mungu. Akawa na anampresi moja moja, akaja Isa, baadaye nimekuja mimi na mtamuona huyo Dansiri na mtakuja kuelewa mengi katika video za mkondo wa pili. Sasa Adamu katika uzao wake yeye alianzia na B, mimi ni A. Kwa hiyo Adamu yule mweupe ambaye ndio historia mnaipapasia papasia, yeye alianza na B. Kwa hiyo sasa mimi ni A, E, I, O, U. Kwa hiyo yule sasa alipoanza uzazi, ndio maana mimi ni A. Kwa hiyo A maana yake ni moja, yule sasa ametoka katika mwili wangu mimi. Kwa hiyo hapa sasa unapoanza na A, B, C, D, E mpaka Z, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Huu ni uzazi wa Adamu yule mweupe. Naomba muelewe walimwengu kwamba mimi nimeishia U, alafu Adamu akaanzia na ile B, amekwenda moja kwa moja mpaka kwenye Z. Sasa nataka niwape siri moja kwamba hizi herufi za Adamu yule pale na Adamu mimi, Yaani uzazi wa Adamu yule pale na uzazi wa kwangu mimi Adamu mweusi, ndo uliopatikana herufi hizi ambazo tumeziunganisha tukawa tunatamka ba, be, bi, bo, bu ama ra, re, ri, ro, ru, sa, se, si, so, su. Ni kwa sababu uzazi wa kwanza wa A, E, I, O, U, yani watoto wa Adamu mimi uchanganye na watoto wa Adamu yule mweupe. Ukizichanganya hizi A, B, C, D mpaka Z, A, B, C mpaka hii Z hapa, Z, manake ndipo sasa palipopatikana herufi hizi kutamka, kuunganisha, ukaweza kutamka mwa, mwe, mwi, mo, ra, re, ri, ru, za, ze, zi, zo, zu. Hiyo ndio ilikuwa ndo mfumo wenyewe. Kwa hiyo hizi herufi ni uzazi, yani zile koo Waingereza, Wajerumani, sijui nini, ndo haya maandiko haya. Sasa haya matamko yote haya hapa utaona kwamba mimi Adamu wa kwanza, manake kuna hizi yani makabila haya, lugha hizi tano. Mimi nina hizi lugha hizi tano, alafu huyu wa pili ana lugha hizi 26. Alfabeti hizi ziko 26. Sasa mkumbuke hapa kuna Adamu na Adamu. Kwa hiyo A hapa ni moja tu, hapa A ni moja tu, maana Adamu huyu mweupe ametoka katika mwili wangu mimi, maana yake huko kuna Adamu na Adamu ni kitu kimoja. Vice versa hizi hapa. Sasa hizi herufi ukiziunganisha hizi, maana yake hapo utapata 31. Sasa nimesema kwamba Adamu hairudiwi, Adamu ni moja tu. Ndio maana katika alfabeti unaanza tu na A B C D, hakuna A A A, kuna A B C D. Maana yake kwamba Adamu yule ametoka katika mwili wangu mimi. Kwa hiyo hapa sasa maana yake kwamba mimi ni tano. Kwa hiyo Adamu huyu alipoanza uzazi wake, maana yake kwamba Adamu unatoa, yaani A inabaki moja tu. Kwa hiyo ukitoa hapa Adamu huyu mwingine ukimtoa katika alfabeti unabaki na herufi 30. Kwa hiyo ukibaki na herufi 30 manake ni nini? Hii ndo sasa lugha yenyewe ya Kiarabu. Hii ndo lugha ya Kiarabu, zile herufi zile juzuu 30 ndo maana yake hii hapa. Kwa hiyo juzuu 30 ndo maana yake, ndo ukamilifu, ndo Mungu pale alipokuwa anaumba nini vitu vyake vyote alikuwa anatumia lugha hii hapa, maandiko haya. Naomba walimwengu sasa hapa muweze kuelewa kwamba juzuu 30 maana yake ni nini na herufi zetu hizi ambazo tunazitamka tamka hizi maana yake ni nini. Sasa Kiarabu kinatamka kwa Kiswahili. Kiarabu kinatamkwa kwa Kiswahili. Naomba muelewe hivi, hakitamkwi kwa Kiarabu, yani kama unavyojua wewe, lakini kwa maana ile ile kwamba Mungu yuko mashariki na Adamu yuko magharibi. Kwa hiyo Mungu ameumba. Katika kuumba mimi ninanena, na ndio maana mimi nimekuwa msemaji wake. Ndio maana niliwaambieni kwamba Mwenyezi Mungu yeye hatakuwa anawaelezeni nyinyi, mimi ndio nitakiwa kuwa nasema sema, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshamaliza kila kitu, kila kitu amemaliza. Kwa hiyo kutafsiri, kufanya nini nini, kila kitu. Na ndio maana ya moyo, mimi ni moyo, Adamu ni moyo. Kwa hiyo moyo ndio unayefanya kazi wa vitu vyote katika mwili wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika kuumba yeye amekamilisha.
Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kusukuma damu, yaani kila kitu. Kwa hiyo utakuta miaka nini, kila kitu ni kazi ya moyo. Kwa hiyo hapa nimeingia kiundani hivi, muelewe hivyo kwamba tafsiri. Kwa hiyo Kiswahili ndo lugha mama ambayo herufi zake ni za Kiarabu. Sasa kama ninavyosema kwamba Mwenyezi Mungu nambari moja, mimi nambari mbili. Kwa hiyo Kiarabu manake ni Mungu ameandika, na mimi ninasoma kile Kiarabu ambayo mimi ni nambari mbili. Sasa nimezungumzia hivi muweze kuelewa kwamba Mungu aliumbika vipi hadi akawa Mungu, kwa sababu nisipofanya hivi, yani nyinyi mtakuwa wabishi na mtakuwa wagumu. Na baadaye nitakuja kuonyesheni kwamba mimi ninayepata hii kazi ya kuwajulisheni nyinyi na ndiye nitakayotumbukiza motoni. Kwa hiyo mtakuja kuona baadaye picha ambazo ni live na maandiko. Kama mnafikiri kwamba Nabii Isa ndio yeye atakaye hukumu, yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo mtakuja kuona picha sio mbali, karibuni nitazitoa muone. Kwa hiyo Mungu mimi amenifanya ndio upanga, amenifanya sululu, amenifanya jembe, amenifanya ndo bomu. Na mimi ndo nitaonyesheni chungu cha moto kikoje, na mimi ndo nitakiwa tumbukiza kwenye moto. Kwa maana gani? Moyo ndio unayefanya vitu vyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameshamaliza kila kitu, ameniachia mimi. Kwa hiyo mimi ninachukua la rohoni kwa Mwenyezi Mungu, ninawajulisheni. Kwa hiyo mkiwa wabishi ni hasara kwenu. Kwa hiyo hii ndo hatua. Kwa hiyo Kiswahili ndo mama wa lugha zote duniani, na Kiarabu kinatamkwa kiroho. Kiarabu kinatamkwa kwa roho. Ndo maana ukitaka Kiarabu kielewe vizuri, usijifanye wewe kama Mwarabu, zile spelling za Mwarabu zitamke kwa Kiswahili. Ndio utaweza. Kwa mfano ala, mtakuja kuona baadaye manake ya ala, hizi herufi herufi hizi, kwamba ala manake ni nini. Kwa hiyo wewe tamka ala, usitamke ala. Ala ni L A L L L A. Kwa hiyo mtakuja huko kuona vizuri, nitawatafsiria vizuri. Kwa hiyo hata unapotamka Bismillahirrahmanirrahim, yani tamka kwa Kiswahili ndio utapatia vizuri. Alhamdulillah, tamka. Kwa hiyo ukienda vibaya utasema alhamdulillah rabbil alamin, lakini ni alhamdulillah. Unaona? Suratul ladhina, unaona? Ghairi. Kwa hiyo ukitamka vizuri kwa Kiswahili ghairi, uwezo ukatamka wairi, unaona? Kwa sababu ndo hizo spelling. Kwa hiyo Kiarabu kinatamka kwa Kiswahili, na hata Mungu mwenyewe anatamka, yani kutamka kule anatamka kwa Kiswahili. Kwa hiyo naomba muelewe hivyo. Sasa nimeelezeni hivi nikiwa na maana kwamba sasa hivi nitaonyesheni picha. Kwa hiyo picha zake zote na maandiko yake kamili yanatafsirika kwa Kiswahili, sio kwa Kiarabu. Yanatafsirika kwa Kiswahili. Ukitafsiri kwa Kiswahili, maana halisi ya maandiko yake yatakuwa yako sahihi zaidi. Kwa hiyo twende kwenye masuala ya picha sasa. Labda niende kitu kimoja, tumalizie kwamba mimi ni nambari mbili. Mimi nambari mbili na Mwenyezi Mungu nambari moja. Kwa hiyo baada ya kuona hatua hii ya kwanza, twende kwenye masuala ya picha mweze kuelewa vizuri. Twende hatua ya tatu sasa.